Mapambano yanaendelea 2024. Piga vita ukatili wa kijinsia na kwa watoto, lakini wezesha madawati 6 ya halmashauri ya idara ya maendeleo ya jamii yafanye kazi.
Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imewaagiza maafisa maendeleo ya jamii kuwa wabunifu katika kutekeleza ajenda ya Jukwaa la Kizazi Chenye Usawa na masuala ya kijinsia ili kuleta maendeleo ya pamoja katika jamii na taifa kwa ujumla. Kizazi Chenye Usawa ni jukwaa la kimataifa lililoitishwa na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya wanawake na usawa wa jinsia UN Women kwa kushirikiana na serikali ya Mexico na Ufaransa kwa ajili ya kurahisisha utekelezaji wa ahadi za usawa wa kijinsia. Serikali ya Tanzania ni miongoni mwa mataifa yaliyoshiriki kupitisha na kukubali kutekeleza haki na usawa wa kiuchumi kama njia ya kufikia usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake. Hapa ni ufunguzi wa mafunzo maalum jijini Mwanza kwa wataalamu kutoka mikoa 15 ya Tanzania bara ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa afua za ajenda ya Kizazi Chenye Usawa. Serikali inatumia mwanya huo kuwaagiza maafisa maendeleo ya jamii kuwa wabunifu katika kutekeleza.
Wataalamu, katika utekelezaji wa programu ya nchi, majukumu yenu yatakuwa ni kuhakikisha masuala ya programu hii ya Kizazi Chenye Usawa kwenye eneo la pili tunalotekeleza la haki na usawa wa kiuchumi yanaingizwa katika mipango na bajeti zenu. Ofisi ya Rais TAMISEMI mko hapa. Itashangaza sana. Mmepewa haya mambo mkaingiza kwenye bajeti, alafu mnakuja sasa pale kwenye bajeti hayajaingizwa. Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mjue kwamba mnapimwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo lazima ili eneo lionekane kwenye bajeti. Maana huwezi kutekeleza vitu viko nje ya bajeti. Lazima viwe ndani kwenye bajeti. Lakini ukiacha kwenye bajeti kwamba yameingizwa, nimesema kuandaa taarifa za utekelezaji, kutoa elimu ya masuala yanayotekelezwa na programu hii kwa wadau, kushiriki vikao na mkutano mbalimbali na kuhakikisha kuwa kuna miongozo muhimu kuhusu jinsia na uwezeshaji wanawake na inatumika wakati wa kuandaa bajeti kwa taasisi zenu. Kiandaa kitu ambacho wananchi wako hawajui, na mimi nakuja na evaluation yangu, napita mtaani kuwauliza wananchi, wanashangaa, hawaelewi. Tunga hata wimbo wa kuhusu haki na usawa wa kiuchumi. Kuimba nyewe hamjui. Unataka jambo lako liende, tafuta wasanii. Kuna wasanii gani hapa kwenye wilaya yangu? Njoni, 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 nyesi Maujata tengeneza wimbo, sijui tengeneza wimbo, haya twendeni studio. Leo tunaimba wimbo wa Ilemela, tunauzindua, watu wajue hii program, waache kuwa wanaiwekea maneno ambayo sisi yale mle ndani hayatuhusu. Huo ndio ubunifu sasa. Unafanya vitu tofauti na direction. Watu wanaelekea huku, wewe unawapeleka huku, lakini ni kitu chema. Ngoma za asili. Kwani kuita ngoma za asili watu waimbe haki kuhusu haki na usawa wa kiuchumi Kisukuma inashindikana? Ndio ubunifu wenyewe.
Dhamira ya utekelezaji wa ajenda hiyo ya kimataifa inawekwa wazi.
Tanzania iliwasilisha ahadi za nchi ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliahidi kuwa kinara katika utekelezaji wa eneo la pili kuhusu haki na usawa wa kiuchumi. Katika ajenda za Jukwaa la Kizazi Chenye Usawa na masuala ya usawa wa kijinsia, nchi yetu Tanzania itafanya utekelezaji wa mfano kwenye eneo la pili kuhusu haki na usawa wa kiuchumi.
Na sisi tusio waoga, tusio waoga kwa sababu tunakoelekea pia tunaelekea kwenye uchaguzi, bado sisi ni vinara wa kuhakikisha tunanyoosha vile vyote ambavyo vinaongelewa ndivyo sivyo kwenye mitandao, vikihusisha wanajamii wetu. Lakini pia tukumbuke sisi pia ndio wale wale wawezeshaji kwenye masuala ya uongozi na usimamizi wa wanawake katika maamuzi kule chini. Kwa hiyo tuna sehemu kubwa pia ya kuhamasisha wanawake kule chini waweze kuingia kwenye uchaguzi, waingie kwenye uongozi.
Inabainishwa umuhimu wa jamii kuwa sawa katika masuala mbalimbali ikiwemo uchumi, inapunguza utegemezi na hata kukuza kipato cha familia na taifa kwa ujumla.
Tunaamini mwanamke akikuwa vizuri kiuchumi, italeta impact moja kwa moja kwenye jamii.
Tumezoea kwamba mara nyingi watu wenye uchumi zamani walikuwa ni wanaume. Siku hizi kidogo ndio tumeanza kuona akina mama wanaendesha magari, akina mama wanakuwa viongozi, wanafanya, lakini kipindi cha nyuma kidogo hiyo hali ilikuwa haipo. Kwa sababu hiyo niseme kwamba kidogo kidogo tunaendelea kusogea, lakini pia tunashukuru serikali kwa jitihada zinazoendelea za kuwawezesha watu mbalimbali na wataalamu wake ili kuweza kusukuma huo msukumo wa kufikia usawa wa kijinsia.
Mafunzo hayo yatadumu kwa muda wa siku 2, utolewaji wa elimu kwa maafisa maendeleo ya jamii wa mikoa 15 ikitimizwa kwa kuwa awamu ya pili ya mafunzo kwa nchi nzima. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.